Mr. Speaker na wanabunge wenzangu, najua sauti iko sawa. Mr. Speaker, ni watu wanaongea. Kuna ndugu yangu hapa amegusa about portal hati sasa hapa hata sijui nani ako nyuma na nani ako mbele, mara Sifuna ako wapi? Ndugu yangu, watu wengi wako hapa wana smartphone na adui ni Ruto. Mtu ako na katululu lakini anajua adui ni Ruto. Ndugu yangu, saa hii hata vitu unatuletea hati mara o mara o. Mimi hata kama ni hizo opinion poll ndiyo ingekuwa inaweka watu, haki ya Mungu, Raila Amolo Odinga baba yetu angekuwa president kutoka 2007 mpaka sasa hivi baba Raila Amolo Odinga angekufa kama yeye ni president. Lakini walikuwa wanatudanganya, Raila ako mbele, ako mbele, mpaka sisi tunajua this time round tunaenda kuchukua. Oh, tena kuna
Nakataa kupiga kura.
hapa Kenya watu wanataka tu practical life, vile hao watu wa nini walifanya, Ol Kalou walifanya. Umejua pale walikuwa na tu opinion poll hadi Ruto ako mbele. Uliona? Uliona ndugu yangu, saa hii unaona ile kitu aliona pale ndiye naona 2027. Unaona vile sasa ameanza kukonda. Ndugu yangu ni kubaya. Na hata hapa Nairobi tunatamani by election. Ndiye nyinyi watu wa Jacaranda wanasema tuta unyamaze for one week. Wewe nyamaza, mtu wako alifela Ol Kalou bwana Ken. Nyamaza. Mr. Speaker, nimesikia kama mtu anasema hapa Edwin Sifuna tuko na yeye. Nataka kumwambia people from Luhyaland, ana mosho wale wako hapa. Kama huyu ametoka kuongea hapa, wale wako hapa Jacaranda, hata kama nyinyi unachukia mtoto yenu, lakini sisi tunajua uzuri yake.
Yes.
Hata Yesu Kristo, wale watu walikataa kwao, wakasema alikuwa tu kijana ya baba yake, alikuwa mtu wa fundi wa bao, lakini vitu alifanya kutembea juu ya maji, hakuna mtu ameshatembea mpaka leo hii. Hata huyu maskini watu wamekataa, Atwoli amekataa. Huyu maskini ndio tunataka. Wacha hata Sifuna pia ingie, aibe, arudi kama ni tajiri. Hata Ruto alikuwa maskini. Kwani hapa Kenya tabaki tu watu wachache? Wacha hata Sifuna pia ingie kuwa tajiri.
Yes.
Naweza kumpigia mwambia Edwin, ndugu yangu niwekee, na ananiwekea.
Ni ukweli.
Nyinyi huko na bahati, huko na namba ya Ruto anakuwekea kuleni kwa Ruto. Lakini huyu maskini yetu hivi ndiye anatoa tajiri this time round. Na si mchezo. Na si mchezo. Wewe ndio unamchukia na wewe ni Maragoli. Hey. Wewe umeshasikia Maragoli Mkamba? Hakuna. Umeshasikia Maragoli Mkikuyu? Hakuna. Maragoli Mjaluo? Hakuna. Maragoli Mkale?
Waluhya wanapigana wenyewe.
Hakuna. Maragoli Masai? Hakuna.
Kianza na huwa Mindi.
Maragoli ni pale pale, tunyamaza na kupea wisdom. Hakuna swali. We are in business of Edwin Sifuna. Na linda wananchi. Nyamaza Paul.
Hataki swali.
Sitaki swali.
Spika, time ni mbaya, time ni mbaya, hakuna swali.
Sasa.
Hakuna swali, songa songa.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
MCA.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Tengeneza nini?
Mahali imefika. Mahali imefika watu wetu. Lazima tujue mahali Kenya imefika. Hata Ruto ameshajua anaenda nyumbani. Na ana feel anaenda. Na angalieni wale watu hapa wanakuja wanasema Ruto ni two term. Usikatae wakikuja. Wacha waongee, lakini ndugu yangu kitu wamebaki naye hadi Ruto atakwama kwa na polisi. Kama polisi ndiye amechoka kuliko mtu ako hapa Jacaranda. Ulisikia juzi walidanganywa wataongezwa 1200. Wati wakiwin huko Ol Kalou. Vile walipigwa Ruto akasema si. Vile walipigwa Ol Kalou, Ruto akasema simu. Waliongezwa 1000 na wakakatwa mia ngapi? 300, wakabaki na 700. Polisi wanalia usiku na mchana.
Ni ukweli.
Maskini. Ndugu yangu, nataka kumwambia watu hivi. Ken, mwaka yako imeshinda hata polisi, ndugu yangu, huwezi polisi. Nikiproceed, Mr. Speaker, nataka kumwambia watu wetu from Western, tunaleta mtoto yenu nyumbani. Na mtoto yenu watu wa Bungoma, Sifuna anakuja kuchukua nyota. Na mimi kitu mimi najua, hata ukianza siasa, si watu wote watakupenda. Hata Ruto alikuja tuna bottom up. Nani alikuwa anajua maana ya bottom up hapa? Hakuna. Alikuja yeye anauza kuku.
Alikuwa anajua yeye anauza kuku, akasema yeye ndio kidogo Mr. Speaker. Yeye ndiye anauza kuku kuliko kila mtu. Tui, tui. Leo hii ameacha kuku, yeye ndiye nini? Sasa yeye ndiye tajiri. Ruto anaenda nyumbani, watu wa mlima ndio walimweka. Watu wa mlima ndio walimweka. Na Kikuyu ameshasema ni kumiria kumiria. Na huko kumiria kumiria hii, ndugu yangu, kama hujui mambo ya kumiria kumiria, angalia Ol Kalou. Na nataka kumwambia watu wetu, hata Oburu amesha tense. Ulisikia vile alisema huko kwao? Alisema aje? Huwezi uua watu, hata Ruto kufanya naye kazi ni ngumu. Oburu umejua pia Oburu aliongea. Oburu alisema kusupport Ruto ni ngumu. Huwezi uua wale watu unalinda. Sasa hata Oburu ameshajua mahali ya neno Uhuru hakuna. Ameshaona Ruto ni msi. Wacha Gladys Wanga na Gladys Wanga. Ruto hujui vile Jaluo anaruka watu. Hujui the reason why Wajaluo tulikuwa mixed reaction. Hujui the reason why Odera Kang'a ali collaborate. Na hujui vile Uyoma, some parts of Uyoma wali resist. Na najua hao Maragoli kusema tu kweli, si wote. Most of them wako na damu ya Nabongo Mumia. This is the reason why wanakuja kupinga Sifuna hapa. Ukiona Mluya anapinga Sifuna, huyu ni collaborator. Huyu ni collaborator na most of them ni kama Martin Shikuku walikula mulungu mulungu walo hapa hapa. Watu wakipigania democracy. Kwani wali collaborate? Nimesema wewe kwani unajua history kuliko mimi? MCA iko.